Moja stori kubwa ambayo tunayo siku ya leo ni kuhusiana na mkurugenzi wa National Financial Investigation Agency Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54 ambaye ameingia katika kashfa nzito. Baltasar Ebang alikuwa tayari anakabiliwa na tuhuma za utapeli na rushwa, ambapo katika uchunguzi uliokuwa ukiendelea nyumbani na ofisini kwake, ndipo kwenye simu yake na laptop yake zikakutwa video takriban 400 za ngono alizojirekodi kwa nyakati tofauti tofauti na wake wa ndoa viongozi wa juu nchini humo, wake wa baadhi ya ndugu zake, wake wa baadhi ya marafiki zake na ndugu zake, mke wa mchungaji, mke wa mjomba wake ambaye kwa sasa ni mjamzito, baadhi ya warembo maarufu nchini humo ambao bado pia hawajaolewa wengineo. Video nyingi zimevujishwa mitandaoni kupitia mtandao wa Telegram. Video alizojirekodi nao ni katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo hotelini na katika ofisi yake binafsi ya serikali. Katika moja ya video, Baltasar ameonekana akifanya mapenzi na mwanamke katika ofisi ya umma kwenye bendera ya taifa hilo, ikimaanisha kwamba bendera ya Equatorial Guinea. Kutokana na taharuki iliyoibuka, makamu wa rais wa taifa hilo amelaani mmomonyoko wa maadili katika ofisi za umma unaofanywa na baadhi ya watendaji. Amesema ni kinyume na taratibu za sheria kuwa na mahusiano ya kingono katika ofisi za umma na kusema hatua zitachukuliwa mara moja kwa wenye hiyo tabia. Baltasar tayari yupo mikononi mwa vyombo vya sheria. Kwa upande mwingine, mwanasheria mkuu wa taifa hilo amesema video husika nyingi zinaonyesha kama walikubaliana kujirekodi na wanawake husika, lakini mashtaka zaidi yatategemea kama kuna wanawake watakaojitokeza kusema kuwa walilazimishwa bila ridhaa yao au kunyanyaswa kingono. Na amesema wahanga wa aina hiyo hawatakiwi kudhihakiwa na jamii, bali wapewe moyo ili wajitokeze zaidi, sheria ifuate mkondo wake kukomesha vitendo vya aina hiyo. Mwanasheria amesema skendo hiyo anawaathiri moja kwa moja hadi wapenzi wa wahusika kwenye video na jamii kwa ujumla, hasa kwa sababu Baltasar anaonekana akifanya ngono zembe bila kinga na wanawake mbalimbali, kitu ambacho ni hatari zaidi katika kudhibiti magonjwa ya zinaa. Pia watampima Baltasar kwenye video na jamii kwa jumla kwa sasa, hasa kwa sababu Baltasar anaonekana akifanya ngono hizo zembe, kwa hiyo itawapelekea wao waweze kumpima Baltasar. Nchini humo mfanyakazi wa serikali huingia katika kashfa ya ngono ni kinyume na sheria na inapothibitika wanatimuliwa. Baltasar ambaye kitaaluma ni mchumi, ana mke na baba wa watoto 6. Baada ya kashfa hiyo kutokea, serikali ya Equatorial Guinea imeminya mtandao wa WhatsApp nchini humo ili raia wake wasiweze kupakua au kudownload na kusambaza picha pamoja na video kwa kutumia WhatsApp. Kufuatia kashfa ya ngono inayomhusisha mkurugenzi mkuu wa shirika la taifa la uchunguzi wa fedha nchini humo Baltasar Engonga, ambaye ameingia kwenye kashfa ya kujirekodi akifanya mapenzi na wanawake hao zaidi ya 400. Watumiaji wengi wa WhatsApp nchini humo wamechukizwa na maamuzi hayo ya serikali na wengine wamenukuliwa wakilaumu kwamba makosa ya watu wachache yamewafanya washindwe kuendelea na shughuli zao za kawaida kwenye mtandao huo. Sakata hili la video za ngono kwa mkurugenzi huyo lilifichuka baada ya upekuzi wa polisi uliofanywa nyumbani kwake na ofisini kwake juu ya tuhuma za ufisadi na ulaghai, ambapo CD kadhaa zilikutwa zikiwa na video za wanawake hao 400 wakiwemo, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, wake za watu, mke wa mchungaji wake Baltasar, mdogo wake wa rais wa nchi hiyo, pamoja na wake wa mawaziri zaidi ya 20. Vile vile makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema amesema serikali ya nchi hiyo itawatimua kazi maafisa na watumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwa wanawake zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi mkuu Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54 katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika ofisi za serikali na nyumbani. Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto 6 tayari amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao ambao wengine ni wake za watu. Wengine walionekana akifanya mapenzi na Ebang kwenye video hizo ni mke wa mlinzi wake bodyguard, mke wa mchungaji wake, wake wa mawaziri wa kadhaa wa nchi hiyo, mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito na marafiki 15 wa mdogo wake wa kike na wanawake wengine mbalimbali, ambapo maelezo wote hao walionekana kuridhia video hizo kama nilivyokuambia hapo awali. Endelea kuwa nasi Masanja TV kwa ajili ya update mbalimbali na yanayoendelea kimataifa.